Pamoja na fursa ambazo nimezisema, nimesema yatakuwa ya kimataifa.
Mm. Ndio.
Mwaka huu wa kwanza tunafanya maboresho machache, lakini baada ya hapo kazi ya kujenga ule uwanja inaendelea.
Mm. Mm.
Na ndani mule kutakuwa na hoteli za 5 star.
Ah, ndani ya maonesho.
Ndio. Tunataka yawe maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr.
Eh.
Samia Suluhu Hassan ni kwamba maonesho yafanyike Januari, Desemba kama ilivyo Sabasaba pale Dar es Salaam. Kunakuwa na kipindi cha maonyesho kifupi, lakini baada ya hapo business as usual Januari, Desemba, unanielewa?
Eh. Zinaendelea. Ah.
Hili ni jambo kubwa sana. Lakini zile hoteli pale za 5 star hazijengwi na serikali. Kwa hiyo wadau wajue ya kwamba kuna fursa hiyo wanaotusikiliza.
Mm. Fursa hiyo. Mm.
Lakini la pili, kutakuwa na hotels ndogo ndogo na lodges.
Mm.
Hazipungui 10 mle ndani.
Mm.
Kutakuwa na maeneo kwa ajili ya ofisi. Kwa hiyo CFM nataka expand ofisi yenu.
Ndio.
Karibuni ndani tuwape eneo pale mweke pamoja na wadau wengine.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? Lakini kutakuwa na viwanja vya michezo.
Mm.
Uwanja wa mpira wa kuchukua watu 30,000 viwili vinajengwa mle ndani.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Lakini kutakuwa na Center of Excellence, vituo vya umahiri vya shughuli za kilimo.
Mhm. Mm.
Kwamba kwa mfano umelima alizeti, na sisi tunasema ili upate tija usiuze zile mbegu, si ndio?
Mm. Mm.
Zichakatwe ziongezwe thamani. Kwa hiyo uuze mafuta single or double refined, si ndio?
Mm. Mm.
Makaa pia utengeneze sijui nini ya kulishia mifugo ile mnaita. Sawa, mashudu utengeneze sijui nani ya kulishia mifugo na kadhalika.
Mashudu. Mm. Mm.
Sasa pale patakuwa na mitambo hiyo ambayo mkulima anaweza akaenda na mazao yake, alafu akachakatiwa pale, akaambia mazao yako yametoa mafuta, double refined lita hizi hapa hizi, alafu makapi yako ni haya hapa haya.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mafuta unayauza au unaondoka nayo, mashudu haya unayauza au unaondoka nayo, unaelewa vizuri eh?
Mm. Ni wewe. Mm.
Similarly kwa mazao mengine.
Mm.
Kwa hiyo tunajenga hiyo Center of Excellence pale Mheshimiwa Rais ameelekeza na itajengwa katika awamu zinazokuja.
Mm. Mm.
Hoja yangu ni kwamba kutakuwa pia na fursa nyingi za wakati wa kuendeleza ule uwanja, na wadau kwa asilimia zaidi ya 70 sasa kuanzia mwakani kwenda mbele itakuwa ni wadau waliowekeza.
Mm. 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 Mm.
Kwa pia tuwaalike, tenda zikitangazwa, zabuni zikitangazwa, watu wajitokeze, wawekeze.
Mm. Mm.
Itakuwa ni eneo kwa hakika the best you can think of. Simply the best CFM, na pale patakuwa highly the best.
Mm. Mm. Mm.
Nifikiri nilisema hilo nisiondoke, ni fursa, na sisi viwanja vitatusaidia sana pia kwenye maandalizi ya AFCON.
Mm. Mm.
Hiyo pia Dodoma ni sehemu ya ajenda hiyo, na ile pia kutoa rai ya kwamba watu waendelee kuboresha hospitality industry, huduma za hoteli, za bajaji, unajua za daladala, za taxi, za Uber, kila mtu kwa nafasi yake, yani kuchangamkia fursa za AFCON zinazokuja.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. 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 Sawa sawa, tunakushukuru sana mheshimiwa, asante sana sana kwa muda wako.
Asante.
Na sisi.
Nashukuru sana.